Maombi yetu yalikuwa ni kuiomba mahakama imwamuru BMT atekeleze yale tuliyomuomba kwenye barua yetu. Sasa hatukufika kujadili huko. Kwa hiyo haina maana. Wakati huu mahakama imefukuza shauri letu ikisema kwamba haina mamlaka. Kwa hiyo tutajipanga tujue tunaendaje, kama tutaachia hapa au tutaenda mbele.
Kesi yetu imefutwa kabisa, imekuwa dismissed. Kwa hiyo hatuwezi kwenda popote zaidi ya kukata rufaa. Kwa ujumla, kwa series ya maamuzi ya mahakama kuu ambavyo yamekaa sasa, nadhani tutakubaliana na mwenzangu kwamba hivi tukate rufaa hii tuweke msingi vizuri, kwa sababu kama kila jambo linalohusiana na masuala ya TFF sasa haliji mahakamani, ni kitu ambacho sidhani kama ni kizuri sana tutakijenga hapa nchini. Kwa hiyo itabidi tuangalie uwezekano kwenda mahakama ya rufaa, mahakama itoe position ya rufaa ambayo itakuwa sasa ni ya mwisho.
Kuna swali tuliulizwa kwamba wakati tunakuja mahakamani hatukujua hilo. Sisi tulijua kwamba mahakama ina mamlaka ya kusikiliza maamuzi, kusikiliza shauri lolote ambalo linahusu mambo ya mandamus ambayo kwa Kiingereza inaitwa prerogative orders. Sasa kwa sababu mahakama imeamua kama
Ya leo kuhusiana na kile ambacho mlikuwa mnakilalamikia.
Maamuzi yako kinyume na matarajio yetu, lakini tunayapokea kwa sababu ndio maamuzi ya mahakama, na tutakaa, tutatafakari maamuzi, tutayasoma, tutaona kama inawezekana kukata rufaa kwenda mahakama ya rufaa, tupate msimamo wa sheria kuhusiana na hili jambo. Kwa hiyo kwa muda huu hatuna cha kufanya zaidi ya kuheshimu maamuzi, na kama tutakuwa tumeumia au tutaona kwamba hayakizi matarajio yetu, tutakwenda mahakama ya rufaa.
Na mahakama imesema kwamba haina uwezo wa kusikiliza shauri hili au mrudi huko ambako kwenye kamati nyingine za TFF. Kwa nini mahakama haina uwezo wa kusikiliza wakati nyinyi mmeleta hapa mahakamani mkiamini kwamba mtasikilizwa na mtapata maamuzi sahihi?
Nadhani sisi toka mwanzo tumesubmit kwamba mahakama ilikuwa na uwezo na mamlaka ya kusikiliza, lakini maamuzi yake ndio kwamba haina mamlaka hayo. Kwa kuwa ninyi ni mashahidi kwamba hatujapata nakala ya uamuzi, hatuwezi kuongea moja kwa moja kwa sababu gani, lakini tukishapata tutajua kwamba ni kwa nini haina mamlaka na je, tutakuwa na uwezo wa kwenda mahakama ya rufaa au la. Lakini rufaa ni haki yetu, tutaangalia namna kama inawezekana tutafanya hivyo.
Pengine mliwaza hiyo kabla wakati mnawasilisha shauri kwamba mamlaka inaweza isiwe na mahakama inaweza isiwe na mamlaka ya kuamua kesi. Mliliwaza hiyo?
Unapofungua shauri, maamuzi huwa ni kushinda au kushindwa, hakuna suluhu. Kwa hiyo na anayeamua ni binadamu kama sisi, naye ana uelewa wake, lakini yeye ndo kapewa mamlaka ya kuamua. Kwa hiyo kupoteza ilikuwa pia ni option, kushinda ilikuwa ni option, lakini hapakuwa na option ya suluhu kama hivyo matokeo ya mpira. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba kupoteza haikuwa msamiati kwetu, hapana. Ni mambo ambayo yanatarajiwa, unaweza ukapoteza, unaweza ukashinda. Kwa hiyo ni kama wenzetu wameshinda, sisi tumepoteza. Ni mambo yale yale yanawezekana.
Hatua gani inafuata sasa kwenu nyinyi baada ya hii hukumu ambayo leo imetoka?
Kama nilivyosema hapo awali, tutakaa na kuangalia maamuzi na yatatuongoza hayo, aidha tukate rufaa ama yabaki kama yalivyo. Lakini kwa ujumla, kwa series ya maamuzi ya mahakama kuu ambavyo yamekaa sasa, nadhani tutakubaliana na mwenzangu kwamba hivi tukate rufaa hii tuweke msingi vizuri, kwa sababu kama kila jambo linalohusiana na masuala ya TFF sasa haliji mahakamani, ni kitu ambacho sidhani kama ni kizuri sana tutakijenga hapa nchini. Kwa hiyo itabidi tuangalie uwezekano kwenda mahakama ya rufaa, mahakama itoe position ya rufaa ambayo itakuwa sasa ni ya mwisho. Kwa hiyo labda mwenzangu aongeze kidogo.
labda kitu cha kuongezea tu hapo kwamba ukisoma msingi wa shauri letu, sisi tumekuja mahakamani kuomba, tulikuja mahakamani kuomba amri inayoitwa mandamus, ambayo ni amri ambayo inatumika kuilazimisha mamlaka inayotekeleza wajibu fulani kwa mujibu wa sheria iweze kutekeleza wajibu huo. Kwa hiyo sisi, kama mnakumbuka, huko nyuma tulishapeleka barua BMT ya kuwaomba wafanye baadhi ya mambo ambayo wanatakiwa wayafanye kisheria.
Lakini maamuzi ya mahakama yanasema ni masuala ya mpira. Kwa hiyo kuna swali tuliulizwa kwamba wakati tunakuja mahakamani hatukujua hilo. Sisi tulijua kwamba mahakama ina mamlaka ya kusikiliza maamuzi, kusikiliza shauri lolote ambalo linahusu mambo ya mandamus ambayo kwa Kiingereza inaitwa prerogative orders. Sasa kwa sababu mahakama imeamua kama alivyosema Ruteja, tunachukua maamuzi. Tutakaa, tuko watano, sasa hivi mnaona hapa tuko wawili, kuna wenzetu watatu hawapo. Tutakaa, tutayasoma, then tutajua nini cha kufanya. Kama alivyosema Ruteja, kama tutaacha hivyo hivyo au tutakata rufaa. Lakini maamuzi kama alivyosema Ruteja tumeyapokea, na kwenye unapokuja mahakamani hakuna suluhu. Kwa hiyo lazima kuna atakayeshinda na atakayeshindwa, na leo kama mlivyosikia mahakama imesema haina mamlaka ya kusikiliza shauri letu la mandamus. Kwa hiyo ndio maamuzi hayo na tumeyapokea hivyo yalivyo.
Lakini wakati mwingine mawakili mnapoenda mahakamani mnakuwa na kesi mrejeo ambazo zishawahi kupita hapo zamani. Kuna kesi zamani ambazo kwa mtindo wa hii ishawahi kupita au kulikuwa kuna kesi kabisa ambayo ishawahi kupita ikiwa na muonekano wa aina hii ambayo mwenyewe mlifungua?
Kesi za aina hii kumaanisha kesi za mandamus au kesi zinazohusu mpira, mambo ya mpira?
Ndio. Mpira na hicho ambacho pia kimepingwa.
Kama nilivyosema, shauri hili lilikuwa halihusu mpira moja kwa moja. Lilikuwa linahusu BMT kutokutekeleza wajibu wake wa kisheria. Ndio lilikuwa msingi wa shauri letu. Na tukirejea, yapo mashauri mengi ambayo mahakama imesha shughulika na mambo ambayo amri ya mandamus ilikuwa inaombwa. Yes, na kwa maana hiyo ndio maana sisi tulikuja, lakini sasa hatutaki kuingia sana kwenye maamuzi kwa sababu mbali na kwamba sisi tulikuwa ndio walalamikaji, lakini ni mawakili pia. Kwa hiyo tuna mipaka yetu ya kuongea kuhusu maamuzi ya mahakama. Tutayasoma pia, bado hatujayasoma, lakini itoshe tu kusema kwamba sisi tulikuja kwa mfumo wa mandamus, na mandamus imewahi kutumika kwenye mashauri mengi ya kuwataka watu wenye wanaotekeleza wajibu wa kisheria watekeleze wajibu wao. Hii sio mara ya kwanza.
Mandamus ni neno la kitaalamu zaidi. Mtu wa kawaida ambaye angependa kufahamu mandamus ni kitu gani ili aweze kuelewa,
Ndio. Mandamus ni amri inayotolewa na mahakama kuitaka mamlaka iliyoanzishwa au mamlaka yenye jukumu kisheria kutekeleza jambo ambalo imeombwa kulitekeleza. Ni amri ambayo inamwambia yule aliyepewa mamlaka ya kutekeleza jambo kisheria, nenda kalitekeleze.
ambalo kwa upande wenu mlitaka nani alitekeleze, kwa kuelekea kwa nani atekeleze.
Maombi yetu yalikuwa ni kuiomba mahakama imwamuru BMT atekeleze yale tuliyomuomba kwenye barua yetu. Sasa hatukufika kujadili huko. Kwa hiyo haina maana tena kuanza kuyajadili hapa.
Na hiyo ambacho unachokizungumza inahusiana na mkutano wa TFF kuzuiliwa kufanyika katika ambayo mlikuwa mmeyakusudia.
Ndio. Yale ambayo tulikuwa tumeandika kwenye hati yetu ya madai, kulikuwa na mambo mengi, lakini miongoni mwao ndiyo ilikuwa ni mambo ambayo sisi tuliyaona yana
Na ukinzani na sheria.
irregularity, yana ukinzani wa sheria na taratibu kwenye masuala ya uchaguzi huu. Lakini pia ukiacha hiyo, kuna mambo mengine mle ambayo yalikuwa hayahusu hasa uchaguzi huu, lakini ni kuangalia nyaraka za hiyo taasisi ambayo ndio inafanya uchaguzi kesho.
Sasa kushinda madai yenu na mahitaji yenu, kuna athari gani hasa katika uchaguzi ule ambao unaenda kufanyika kwa hiki ambacho hakijapitishwa na mahakama?
Ndio. Sasa sitaki tuingie sana huko kwa sababu hatukufika huko. Tusianze kuongelea mambo ambayo mahakama haikuamua, na kwa sababu haikuamua yameishia hapo, lakini wao kwa sababu shauri letu limetoka mahakamani wataendelea na uchaguzi na matokeo yatatoka kama walivyokuwa wameanza awali.
In short ni kwamba Mahakama Kuu Shauri alipo tena, limeondolewa kabisa.
Alipo tena, alipo tena. Alipo tena. Ndio maana tuliwaambia sasa tutakaa tuangalie tunakata rufaa au tunaacha hapo hapo. Tukishapata nakala ya mahakama tutaisoma, then tutajua tunaendaje mbele kuanzia hapo.
Wito wowote pengine kama mawakili kutokana na mambo haya ambayo pengine watu wangetaka kufahamu zaidi,
Sisi hatuna wito wowote. Tunasubiri tu tupate maamuzi then tuone tuna endeleaje mbele.
inawezekana kuna mwingine naye baadaye atakuja kufungua kesi
Toe tu wito kwa BMT hata kama
Naam?
kwa hiki ambacho kimetokea, pengine apate picha halisi kuhusiana na kile ambacho mmekipambania.
Samani?
Pengine kuna wakili mwingine au mtu mwingine ambaye anaweza kupata nafasi ya kuja kufungua kesi.
Ndio.
Kuna vile ambavyo me experience kwenye hiyo kesi ya pengine ni kitu gani experience ya kesi ambayo mlifungua, kwa namna ambavyo mmeiendesha?
Ndio.
Najua matarajio yenu yalikuwa ni kushinda, yote inakuwa ni kushinda. Experience yenu ya kushindwa kwenu ni kitu gani ambacho mtu mwingine akija akichukua kutoka kwenu sasa?
Kwa sababu sasa mimi naongea kama wakili, swala la kuendelea na kuendesha kesi na kushindwa au kushinda ni swala ambalo sisi kwetu huwa sio kitu kigeni, huwa tunashindwa tunashinda. Kwa hiyo tumechukulia tu kwamba ni maamuzi ya mahakama, na kama alivyosema Luteja, hakuna draw kwenye kesi mahakamani, lazima kuna mtu atashindwa na atakayeshinda. Kwa hiyo wakati huu mahakama imefukuza shauri letu ikisema kwamba haina mamlaka. Kwa hiyo tutajipanga tujue tunaendaje, kama tutaachia hapa au tutaenda mbele. Hayo labda mtakuja kujua baadaye tukishakutana na kupata maamuzi. Ulikuwa unataka kutoa wito?
Siku njema, labda kama mna swali jingine, lakini nawatakia siku njema.
Nataka kutoa wito kwa BMT
BMT waangalie sheria yao, kama kile tulichokuwa tunaomba kufanya kilikuwa na makosa sawa, lakini ukweli ni kwamba kuna double standards. Kama waliwazuia DRFA na UFA katiba zao kuendelea kwa miaka mitatu, kwa awamu ngapi? Awamu tatu mara nne,
Yes,
nne mara tatu.
nne mara tatu.
Kwa nini TFF wao hawaja wakatalia? Nadhani hilo ni swali ambalo inabidi BMT wakae watafakari kwa nini kunakuwa na double standard kwenye hili jambo. Ila sasa kwa sababu sisi tuliona mahakama inaweza kuamua hili jambo, mahakama imekataa, tutaangalia avenue nyingine, whether mahakamani ni kwenda mahakama ya rufaa, vinginevyo tutanyosha mikono.
ambapo mahakama ya rufaa ndio mwisho kama
Ni mwisho kama nilivyosema hapo awali.
Lakini Luteja, mashauri ambayo na hoja ambayo unazungumza zilikuwa zijafika hatua ya kujadiliwa, pengine unafikiri ikienda sehemu nyingine inaweza kujadiliwa ikawekewa umuhimu zaidi?
Kumbuka tu kesi yetu imefutwa kabisa, imekuwa dismissed. Kwa hiyo hatuwezi kwenda popote zaidi ya kukata rufaa. Yaani tuna option moja tu hapa, ni kukata rufaa. Kama hatuwezi kukata rufaa, basi ni kukaa kimya.
Kunyoosha mikono juu kwamba mmeshinda.
Yes, tumeshindwa. Kwa hiyo option ni moja tu, ni rufaa. Usipokata rufaa, basi mikono yako weka juu, enda mbele. Yeah.